Mwaka huu
This year,
2024
2024,
ni mwaka ambao katika ufamilia yako na ukoo wako watu wataokoka wengi kwa spidi kuliko mwaka wowote uliowahi kutokea.
is the year that in your family and your clan, most people will be saved more than any other year.
Watu watajua kwamba kweli mbingu ziko.
People will know that true the heavens are.
Kwa nini watu hawakimbilii kwa Mungu?
Why people, they don't run to God?
Hawana uhakika kama kuna moto kweli.
They don't have assurance that if there is fire.
Wanaambiwa, lakini hawana uhakika.
They are told, but they don't have this assurance.
Na sio tu watu, hata watu ambao wengi ni Wakristo
And not only people, even the most Christian,
hawajui kama, wanajua kuna moto, wanasikia, lakini hawaelewi na hawajajua bado kwa hakika, wanafikiri kuna kutania.
they know that there is fire. They hear that, but they don't understand. And they don't yet know. Surely, they think that it's just a joke.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
It is possible.
Sema tena.
It is possible.
Mwaka huu
This year
ni mwaka ambao watumishi wengi watainuliwa kufanya kazi ya Mungu
is the year that most servant of God will be lifted to work, to do the work of God, even to your home, even to your family.
mpaka nyumbani kwenu, mpaka kwenye familia yenu. 2024 ni mwaka mzuri sana.
2024 is a good year.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na maombi ya kuombea vijiji tunavyotoka.
Hallelujah. We had the prayers to pray for the village that we come from.
Sema vijiji tunavyotoka.
Save the villages that we come from.
Sema tena.
The villages that we come from.
Sema tena.
The villages that we come from.
Vijiji tunavyotoka tumeviombea kwamba kijiji chako lazima kutokee jambo jema.
The villages that we come from. We have prayed for them. That your village, good thing has to come.
Wengine vijiji vyenu mpaka umesahau hata jina la kijijini kwako,
Others, your villages, you even forgot about the name of your village.
halina nguvu kwako,
It has no power in you.
haijui, hata wewe hujui kwa nini ulizaliwa hapo.
Even you don't know why you were born there.
Lakini katika wiki tumeombea kijijini kwako litatokea neno jema katika jina la Yesu.
But in this week that we prayed for, in your village, the good thing will come to pass in the name of Jesus Christ.
Wengine kwenye kijiji chenu,
Others in your village,
hata kukiwa na watu, hata kama kiongozi wa nchi anateua mawaziri, wakuu wa mikoa,
even if the president is selecting the prime minister, the ministers and district commissioners, regional commissioners, you don't even think that will come.
wakuu wa wilaya, yani hauwazi hata kwamba anaweza akatokea. Unaona, hiyo ni ndoto, ndoto ya rinacha.
You see, that is just the dream of a nature.
Huoni kijiji chenu kama kina nguvu,
You don't see that your village has power.
lakini kwenye Biblia inaandikwa katika mji wa Nazareti, wakati Yesu amezaliwa, Biblia inasema Yesu akiwa anatembea, Filipo akafika mahali
But in the Bible it's written, in Nazareth, while Jesus was born, the Bible says, while Jesus was walking and Philip arrived somewhere,
akamuona mtu anaitwa Nathanaeli.
he saw somebody called Nathaniel.
Alipomuona akamwambia Nathanaeli, yale mambo mazito yaliyoandikwa tuliyofikiri atatokea Marekani,
When he saw him, he said, Nathaniel, the heavy things which were written that we thought they will come to pass in America.
tulifikiri atatokea Dar es Salaam, tulifikiri atatokea Nairobi, tumemuona mtu aliyetokea, hajatoka kokote tunakojua, ni Yesu wa Nazareti.
We thought that they will appear in Dar es Salaam. We thought that they will appear in Nairobi. We have seen a person who have appeared. It's not from anywhere that you know. It's Jesus of Nazareth.
Oh, yes.
Yesu wa kijiji cha Nazareti.
Jesus of the village of Nazareth.
Nathanaeli akamwambia Filipo, unatania, Lawezaje jambo jema kutoka Nazareti?
And Nathaniel told Philip, Are you joking? How can a good thing come from Nazareth?
Haiwezekani.
It is impossible.
Kuna watu wanajua kijiji chako hakiwezi kutoa jambo jema.
There are people that know your village cannot bring out a pleasant thing.
Kijiji chako hakiwezi kutoa watu wakubwa duniani.
Your village cannot bring forth great people in the world.
Kijiji chako hakiwezi kutoa watumishi wakubwa duniani.
Your village cannot bring great servants of God in the world.
Kuna watu wanasema haiwezekani, lakini mwaka huu wataona kijiji chako kikijaa watu wakubwa.
There are people who are saying it is impossible. But this year, they will see your village producing great people.
Amen.
Wengine kijiji chako kinaua mambo makubwa, kinaua watu wakubwa ambao wangeleta matokeo makubwa,
Others, your village, it kills great things. It kills great people who would have bring great things in the world.
wangeleta impact kubwa ya kufanya kijiji chako mpaka nje ya Amerika, mpaka nje ya Afrika, waulize hiki kijiji kiko wapi, kwa sababu kuna mtu amezaliwa kule,
They would have brought a great, that made your village, even outside America, even outside Africa, to ask where is this village located, because there's somebody who was born
Yes.
kuna mtu alitokea kule.
there. There's somebody who appeared from there.
Sema amen.
Say amen.
Leo unaposema Bulldozer Mwamposa, lazima utatafuta alizaliwa wapi, amesoma shule wapi.
Today when you say Bulldozer Mwamposa, you must look where he was born from. Which school did he go to start to?
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Hata nikiwa huku watu huko wanaulizana alisoma wapi?
Even when I'm here, people there are asking themselves, where did he went to school?
Sasa huyo tumesoma naye pale.
They say, we have studied with him there.
Hello. Hello. Kuna vijiji vimefunikwa na giza, hakuna jema linatokea.
Their villages, they are covered with darkness. There is nothing pleasant that comes.
Lakini sio kwamba watu wakubwa hawajazaliwa, sio kwamba hakuna mema hapo, kuna giza limefunika.
And it doesn't mean that the great people are not born. It's not that there is no pleasant things there. There is darkness that have covered it.
Nasema kijiji chako hata kama kinaonekana ni kikame, hakiwezi kuzalisha chochote, ndani ya mwaka huu kitajulikana ni kijiji kilicho maarufu,
I'm saying your village, even though it looks like it cannot produce anything, in this year it will be known that it's
kijiji chenye jina.
the village with a name.
Usidharau kijiji chako.
Do not despise your village.
Kuna nini? Kuna sababu kwa nini ulizaliwa pale,
There is a reason why you were born there.
Amen.
na Mungu alijua kwa nini uzaliwe pale.
And God knew why you were to be born there.
Na kama kuna mambo mema yatatokea, yataanzia kwako na familia yako in Jesus name.
If there's any pleasant things that will come, they'll begin from you and your family in the name of Jesus
Amen.
Yataanzia kwako na familia yako in Jesus name.
Christ. They'll begin from you and your family in the name of Jesus Christ.
Amen.
With good things.
Kijiji kimoja kama vile vitatu,
There is one village, about 3 or 2.
Yesu akaenda akafika huko.
Jesus went. He arrived there.
Kwanza tusome ile Yohana. Kuna watu wengine hawaelewi, wako majumbani, wengine wako hapa.
Yohana 1 kuanzia mstari wa 44.
John 1 from verse 44.
Ndio
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Filipo alikuwa ni mtu wa Bethsaida. Ni mtu wa wapi?
mwenyeji wa mji wa Andre wa Bethsaida.
Hebu wote sema Filipo alikuwa Bethsaida.
Philip was in Bethsaida.
Bethsaida.
Yes.
Bethsaida.
Sema tena.
Bethsaida.
Philip was in Bethsaida.
Sema Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida.
Philip was a person of Bethsaida.
Mtu alikuwa
Sema tena.
Philip was from Bethsaida.
Muulize jirani yako, wewe ni mtu wa wapi?
You're from where?
Huwezi kukwepa kwa sababu mimi niko tu hata Dar es Salaam hapa.
You cannot say I'm from Dar es Salaam.
Kuna mahali umetoka.
There is a place that you're coming from.
Ndio maana watu ukienda immigration watatafuta mpaka kijiji chako ili wajue uhakika wako.
Even when you go to migration, they will look for your village to know, to be assured with where you're coming from.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hello.
Amen.
Ni mtu wa wapi?
Where are you from?
Bethsaida.
Unasema mimi ni Mtanzania.
I think I'm a Tanzanian.
Watanzania ni wengi.
Tanzanians are plenty.
Sema amen.
Say amen.
Kijiji chako.
Your village.
Kabila gani wewe?
Which tribes are you?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kuna watu ukitaja kabila yako au kijiji chako, watu wanasema
There are people when you mention your village or your tribe, they will say, oh,
Kizimkazi.
Kizimkazi.
Chato.
Oh, Chato.
Wapi pale? Panaitwa Chalinze.
Chalinze. Oh.
Wapi kwingine?
Where else?
Taja kwenu.
Ivalalila.
Kwenye kijiji kunaweza katokea Mungu ameleta tu watu wawili watatu au mtu mmoja, historia ya kijiji inabadilika.
God may bring only one person and the history of the village changes.
Nenda Kizimkazi sasa.
Go to Kizimkazi now.
uone kama kuko kama kulivyokuwa.
See if it's the same way as it was.
Nenda Chato,
Go to Chato.
mpaka barabara ng'ombe wanapita, lakini traffic light zipo pale.
Even the roads, the cows are passing by, there is traffic lights there.
Ni haki yao.
It's their right.
Kuna mtu alitokea pale.
There's somebody came from there.
Leo Chato kungekuwa na ndege mpaka lini?
Today, Chato would have a plane until when?
Lakini kuna mwanaume alitoka pale.
But there is a man who came from there.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Mnanielewa?
Do you understand?
Lawezaje jambo jema kutoka kijijini kwenu?
Yes.
How can a pleasant thing come from your village?
Litatokea sasa kwa jina la Yesu Kristo.
It will come now in the name of Jesus Christ.
Litatokea sasa in Jesus name.
It will appear now in the name of Jesus Christ.
Aha. Wapi? Mtwara.
Tuara.
Kuna kwa kina Membe, kuna kwa kina Mkapa.
There is Membe Mkapa.
Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Sema amen.
Say amen.
Kuna kwa kina nane, Mheshimiwa nani? Nape. Mbeya kwa kina Mwamposa.
Oh, Mbeya. To Mwamposas.
Sema amen.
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 Aha.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Mwambie jirani yako, kijiji chenu wanasema kwa kina nani?
Tell your neighbor, your villages, whom are they addressing to?
Oh, kwa mganga wa kienyeji.
To a witch doctor.
Hilo ndio neno gani?
What is kind of a word such as that?
Historia ya kijiji chako itabadilika mwaka huu.
The history of your village will change this year.
Hawatasema tena kwa waganga wa kienyeji.
They won't say to the witch doctors.
Hawatasema tena kwa kina fulani, watu wa giza.
They won't say to so and so, the people of darkness.
Hawatasema kwa wachuna ngozi,
They won't say to the skin peelers,
kwa waizi.
to the thieves.
Kijiji chenu kitakuwa makimbilio ya watu wengi pia, Jesus.
Your village will be refuge to many people in the name of Jesus.
Unajua kuna kijiji ambacho ni makimbilio na kuna kijiji ambacho ni makimbio.
You know there are villages which are refuge, but there are other villages which are people, they run away from it.
Ni makimbio. Watu wakienda hawarudi.
When people go there, they don't return.
Na wakienda hawakumbuki tena.
And when they go there, they don't remember.
Na wakienda wanakisahau.
And when they go, they forget about it.
Na wakienda hawataki kusikia historia tena ya huko.
When they go, they don't want to hear the history of them.
Wapi? Machame kwa kina Mengi.
Machame to Mengis.
Si ndio?
Is it?
Rombo.
Rombo.
Hello.
Hello.
Marangu.
Marangu.
Oh, kwa kina Mrema.
To Mremas.
Tumemuona yeye aliyeandikiwa.
We have seen the one whom the Lord wrote about him.
Sema amen.
Say amen.
Waliandika habari zake.
Whom they wrote about him.
Mwambie zako kwenu wanasema kwa kina nani?
To you, what are they saying to their homes?
Kama kuna mema mwaka huu yatadabodabo.
If there is good, this year they will
Amen.
Kama kulikuwa kuna jema, mema yatatokea.
double. If there was no any pleasant things, good will come to pass.
Amen.
Iringa, oh, kwa kina Lukuvi,
Iringa to Lukuvis,
kwa kina Chalamila,
to Chalamilas,
kwa kina nani wengine wale, Mkwawa.
to who else? To Mkwawas.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Walikuwepo walioko serikalini.
They were there in the government.
Haleluya. Kwa kina nani wengine?
Hallelujah. Tuntemeke Sanga.
Tuntemeke.
Alikuwa ni nani huyo?
He was a troublesome kind of a guy.
Aha. Alikuwa kiongozi gani?
Alikuwa anataka kumpindua Nyerere.
Alikuwa mkuu wa mkoa, eh? Alikuwa sio mkuu wa mkoa.
Alikuwa mkuu wa mkoa, alienda kusoma nje ya nchi, akarudi akataka kuja
Ah, okay, yule nakumbuka.
Lakini aliishia kuwa mbunge.
Aliishia kuwa
Mbunge.
mbunge.
Kwa bado alikuwa mkubwa.
alikuwa mbunge basi. Yeah. Ai, wako watu
There are people say want that chair.
wakasema nataka hicho kiti. No. Oh. Wapi? Arusha. Ah, kwa kina Sokoine.
Arusha to Sokoines, Lowassa,
Lowassa. Hello. Wapi Katesh?
Katesh,
Wapi kule Hanang si Katesh? Kwa kina nani? Sumai.
Sumari,
Na Mary nani?
now there,
Huko kwao, si ndio? Mpaka Katesh.
even Katesh,
Kijiji chako lazima jambo jema litokee.
your village,
Amen.
something good has to come.
Lazima jambo jema la kitaifa na kimataifa litokee.
Amen.
Something good international and national ones has to come.
Shika jambo, sijazaliwa kwa bahati mbaya hapo.
Hold your neighbor. I was not born by accident, and I was not raised there by accident.
Sijakulia kwa bahati mbaya hapo. Lazima jambo litokee.
Something has to come to pass.
Sema jambo.
Oh, hallelujah. Filipo akamwambia, soma pale.
And Philip,
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana Yusufu,
Kamwona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mtoto wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
mtu wa Nazareth. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareth?
Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka kijiji gani kwenu?
which village?
Kwenu baba kunaitwaje? Ha? Kitovu. Kitoju. Itoju.
Itoju.
Itoju wapi huko?
Kagera.
Kagera. Itoju.
Itoju.
Lawezaje jambo jema kutoka Itoju?
How can good thing come from Itoju?
Kutoka Lushoto.
From Lushoto?
Kutoka Mpanda.
From Mpanda?
Wapi? Maswa. Kwa kina Pius Msekwa.
To Pius Msekwas.
Unasema Maswa.
Maswa.
Ah, kwa kina Pius Msekwa.
To Pius Msekwas.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wapi kwingine kwenu? Njombe. Kwa kina nani? Ha? Firiku Njombe. Yes. Hilo jina liko kule kule.
It's from there.
Amen. Lawezaje jambo jema kutoka kijiji chenu?
How can a good thing come from your village?
Nataka uwatabirie watu 7 hapo.
I want you to prophesy to 7 people.
Waambie mwaka huu jambo jema litatokea kwenye kijiji chenu.
Tell them that this year,
Watu 7.
the good thing will come to your village.
Simama waambie watu 7. Watabirie, waambie mimi leo nakutabiria. Waambie leo nakutabiria. Mambo mema yatatokea. Jambo jema litatokea kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye nyumba yenu. Ayayayaya. Ayayayaya. Oh ya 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 ya.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Wafanya biashara kubwa watatokea.
Great business people will come.
Watumishi wa Mungu watatokea.
Servants of God will come.
Watumishi viongozi watatokea.
Leaders will come.
In Jesus name.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Woo.
Hello.
Kuna vijiji sio makimbilio, ni makimbio.
They are villages. They are not refugees. People running away from it.
Watu wakizaliwa wanaondoka.
When people are born there, they run away.
Hata wakifanikiwa huko wanaogopa kusema natokea pale.
Even when they prosper there, they are afraid to say, I'm coming from that village.
Wanataja kwingine tu.
They mention other places.
Kuna vijiji vina giza, Hata watu wakuu wakichomoka
There are villages. They They have darkness. Even when great people comes from there,
hawatamani tena historia ya hapo,
they don't desire the history from there.
hawarudi kubadilisha historia.
They don't go back to change the history.
Hata kiataja anataja sehemu nyingine kabisa.
They mention other places.
Unaona hii kijiji chetu na kabila yetu hii, nikitaja hapa bora nitaje hii nyingine.
This tribe of ours and this village, when I mention it here, better I mention another one.
Lakini Mungu amenipa nafasi.
But God have given me chance.
Apostle, kuna kijiji kiko kule Mbeya, ukijenga tu nyumba ya bati lazima ufe.
Mnaelewa hiyo?
Do you understand that?
Kiko sehemu gani hapo?
Kiko Maskuru kinaitwa Liebe, ukijenga tu nyumba ya bati ni kwa mama zangu kule.
Maskuru ni karibu na kwenu.
Ndio kwa.
Sasa lazima urudi ukabadilishe. Haleluya. Ukijenga nyumba tu ya nini?
If you build, you must die.
Ya bati, lazima ufe. Tunyamaze.
Should we keep quiet?
Tuache kuombea vijiji vyenu.
Should we stop praying for your villages?
Lazima kijiji chako kitoe mambo mema.
Your village has to come with good things.
Familia inaanzia kijijini.
The family begins from the village.
Historia ya mtu inaanzia kwenye kijiji chake.
The history of somebody begins to his village.
Tusipogusa huko tumeua.
If we won't touch there, we have killed.
Mwaka huu kijiji chenu kitazaa watumishi wa Mungu.
This year. Your village will birth servants of God.
Kijiji chenu kitazaa watumishi waliopakwa mafuta.
Your village will birth the servants who are anointed.
Kijiji chenu kitazaa viongozi katika nchi.
Your village will bring forth the leaders in the country.
Kijiji chenu kitazaa watu wakubwa ndani nje ya nchi.
Your villages will birth great leaders.
Kijiji chenu kitazaa wafanyabiashara wakubwa.
Your village will bring forth great business people.
Mwaka fulani mnarudi, watu wa kijijini wanakutana kijijini.
Village, people of the village, they meet all of them in the village.
Sema amen.
Say amen.
Ni nzuri sana.
It's very good.
Unakumbuka huyu tulisoma naye, huyu tulisoma naye, yeye yuko upande gani, mimi niko upande huu, lakini makutano yetu ni kijijini.
You remember that this I went to school with, this one I went to school with, it's in this side, I'm in this side. But our meeting is in the village.
Lakini kuna watu wanaogopa kurudi kijijini kwa sababu akirudi anaweza asirudi mjini tena.
But there are people who are afraid going back to the village because if they go back, they might not come back again.
Kuna watu wanaogopa kurudi kwenye kijiji chao kwa sababu akirudi hana uhakika wa kurudi mjini.
There are people who are afraid to go back to their village because if they come back, they go back, they don't have assurance of going back to town, even if he's a leader, even if he's a billionaire,
Hata kama ni kiongozi, hata kama ni bilionea, hata kama amepata nafasi kubwa huku mjini, anaona bora niishie huku huku.
even if he has a great position in town, he said, better I end up here.
Mwezi huu tunaombea kijiji chako lazima kifunguliwe kokote kiliko.
This month we are praying. Your village must be delivered wherever it is.
Ni mwezi huu wa maombi kwa jina la Yesu Kristo.
It's this month of prayer. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pia tuliombea
Also, we prayed
watu waokolewe.
for people to be saved.
Watumishi wa Mungu pia wainuliwe kila mahali.
The servants of God to be lifted everywhere.
Hallelujah.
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 Sema inawezekana.
Say it is possible.
Sema tena.
It is possible.
Sema tena.
It is possible.
Amen.
Say amen.
Lazima uiombee.
You must pray for it.
Mwaka huu mbingu zimefunguka.
This year, heavens are open.
Tunataka kuona familia yako wanaokoka cha kwanza.
Want to see your family saved first.
Familia yako wanabadilika.
They are changing.
Mungu anatafuta mtu ambaye anasimama kwenye familia mlangoni, anaiambia mauti hakuna tena kuchezea familia yangu.
God is looking for somebody who will stand at the gate and say, death, there is no more playing with my family.
Giza hakuna tena kuchezea familia yangu.
Darkness, there is no more playing with my family.
Magonjwa upiti hapa.
Diseases, you won't pass by here.
Kuna familia malango ya magonjwa yako wazi.
Their families, the gates of diseases are open.
Kuna familia malango ya kifo yako wazi.
Their families, the gates of death are open.
Bible inasema kifo kinapitia madirishani.
And the Bible says the death passed by the windows.
Kinapitia madirishani.
It passes by the windows.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaposema familia ni nyumba kabisa ina milango.
When we say family, it's the house with doors.
Lakini kuna familia milango iko wazi, nyingine kuta zimebomoka.
But there are other families, the doors are open. Others, the walls are broken.
Yaani adui anaingia popote.
The enemy can enter from anywhere and can catch anybody in the family.
Anashika yoyote kwenye familia, kama vile zizi la ng'ombe ambalo lina mbuzi, chatu anaingia popote, ananyonga yoyote.
Like the way the major of God and the python can enter from anywhere and kill anybody.
Hakuna mchungaji, hakuna anayeangalia, hakuna mwangalizi.
There's no shepherd, nobody's watching, and there's no
Mungu anataka kwenye familia yenu uwe mwangalizi, uwe mchungaji kwao.
caretaker. God wants somebody in your family to be the caretaker and to be the shepherd to them.
Yes. Hallelujah. Wewe kuokoka sio jambo dogo.
You being saved is not a small matter.
Wewe kujua hii nuru ya Kristo sio jambo dogo.
For you to know this great, the light of Christ is not something small.
Mungu anataka familia yote wewe uiangalie kwa jicho,
God wants the whole family. You to look at it with an eye.
hata kama hawajui unawachunga, wachunge kiroho.
Even though they don't know that you are shepherding them, just shepherd them in the spirit.
Usiwaambie na lazima mnijue mimi ni mtumishi wa Mungu.
Do not tell them you must know that I'm a servant of God. No.
Anayekujua ni Mungu.
The one who knows you is God.
Kwa Yesu yote yanawezekana.